Simba Sports Club imelazimika kuwekewa kiporo dhidi ya JKT Tanzania, na hii ni baada ya tukio la kusikitisha la ajali ambalo limeikumba timu ya JKT Tanzania ambayo ilikuwa ikisafiri kwenye moja ya safari zao ambazo wamekuwa wakizifanya. So ni ajali ambayo imeathiri zaidi wachezaji na benchi zima la ufundi. As everybody knows kwamba watu wanaposafiri timu kama hizi huwa zinasafiri pamoja, kwa hivyo kikosi kizima kinakuwa kiko ndani ya basi moja, na hii inakuwa ni hatari sana kutokana kwamba linapotokea la kutokea. Nakumbushwa miaka ya nyuma kwamba timu ya taifa ya Zambia iliweza kupata ajali ikiwa katika ndege na wachezaji wote wakafariki. Niambie, kwa hivyo ni hatari kiasi gani kuweza kusafiri kwa pamoja kwenye safari kama hizi, hasa zinapohusisha watu wenye kariba moja, watu wa aina moja, inamaanisha wachezaji au wafanyakazi crew. Kwa hivyo Simba watalazimika kuahirishiwa mchezo wao na kupangiwa tarehe nyingine dhidi ya JKT Tanzania, na hicho ni kiporo. Maana yake ndio hiyo, ni kwamba ni kiporo, itakuja kuchezwa siku nyingine ambayo itapangwa na tarehe, na nafikiri ni timu mbili ambazo zimepata athari hii, ukiachilia mbali na Simba, ina maana ni michezo miwili imekuwa postponed ambayo JKT Tanzania alibidi aicheze, na hii inakuja ni swala tu la kizalendo la kwamba wanatakiwa kurecover, wanatakiwa ku saikolojia zao zirudi vizuri, ingawa hakuna majeraha makubwa ambayo yameyapata, lakini pia ni mshtuko tu mbalimbali, hakuna vifo ambavyo vilitokea na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo JKT Tanzania wanatakiwa wakae mapumzikoni ili kuweza kuangalia ni sehemu gani ambayo pengine imeleta shida kidogo, wengine unaweza kukuta wameumia kwa ndani na vitu vingine kama hivyo. Kwa hivyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo bodi ya ligi imeliangalia kwa jicho la tatu jambo hili kutokana kwamba timu hizi zinahitaji uangalizi wa karibu, na wangesema kwamba waendelee kucheza, na maana kwamba ni kama swala la upangaji wa matokeo, watu wametoka kwenye ajali, wameathirika kisaikolojia and all that, wengine wameumia vidole, miguu na vitu vingine. Kwa hivyo unawapa wakati mgumu sana kuweza kucheza mchezo kama ratiba ambavyo imepangwa. Kwa upande wa Simba wao wamelipokea vizuri, lakini baadhi ya mashabiki wamedai kwamba hivi viporo vimekuwa na athari kubwa sana kwa hizi timu kutokana kwamba wanakabiliwa na mashindano ya kimataifa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa nini viporo vinakuwa vingi na vitu vingine? Lakini mimi kwa upande wangu naona ni sawa tu kwa kuwawekea viporo kutokana kwamba ni jambo ambalo liko nje ya uwezo wao. Lazima kama sheria zinavyosema michezo hiyo iwe postponed. Kwa hiyo ni hayo tu kwenye sports. Hii ni NTV, bye.